Karibu kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili, leo tukiangazia sarufi na matumizi ya lugha, sentensi. Je, ni nini maana ya sentensi? Kwa kweli, sentensi huwa ni neno au fungu la maneno lenye muundo wa kiima na kiarifu na huwa na maana kamili. Moja kwa moja, tuangazie uainishaji wa sentensi. Sentensi huweza kuainishwa kwa kuangazia mambo mbalimbali. Kwanza, tunaweza kuangazia muundo wa sentensi. Tunaweza kuangazia maana ya sentensi. Na pia, tunaweza kuangazia jukumu linalotekelezwa na sentensi yenyewe. Kwa hivyo, katika uainishaji wa sentensi, tuna aina za sentensi kimuundo, aina za sentensi kimaana na aina za sentensi kimajukumu au kiuamilifu. Aina za sentensi kimuundo, tuna sentensi sahili, sentensi ambatano, sentensi changamano na sentensi ambatano changamano. Aina za sentensi kimaana, tuna sentensi tatanishi na tuna sentensi ya masharti. Na kuhusu aina za sentensi kiuamilifu au kimajukumu, tuna sentensi za taarifa, tuna sentensi ulizi, sentensi za amri, sentensi za rai au ombi, na kisha tuna sentensi za mshangao au kustaajabu. Katika kipindi kinachofuata, tutaangazia hizi aina za sentensi kwa undani.